Bayana kuwa purukushani hii iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Makueni siku mbili zilizopita zilikuwa tu ni moshi, kwani kulingana na gavana wa Bomet Isaac Ruto, tofauti za kisiasa zimezonga kaunti hii kwa muda mrefu sasa, na baraza la magavana sasa limejitolea kutafuta suluhisho.
If arbitration is completely unable to yield results, this may be one of the issues that are of an extraordinary nature that may require the invocation of Article 192. That the president, that particular article empowers the president to suspend a county government that is in exceptional circumstances in view of the allegations leveled against the county government.
Kulingana na katiba ya taifa la Kenya katika ibara ya 11 kuhusiana na ugatuzi, kipengee cha 192, ni rais tu ndiye mwenye mamlaka ya kuvunjilia mbali kaunti yoyote ile kwa msingi wa dharura ya vita au tofauti kuu na pia katika hali za kipekee. Ufyatulianaji wa risasi iliyoshuhudiwa hapa ikiwa ndio msingi wa baraza la magavana kuzingatia suala la kuvunjilia mbali kaunti ya Makueni.
We also wish to request the county government of Makueni, both the executive and the assembly, to begin to salvage the situation and to put the needs of the people first. It is clear that greed has taken the place of service delivery and development, and this alone puts devolution under very heavy threat.
Wakati huo huo, viongozi katika kaunti hii wamefutilia mbali tetesi kuwa kaunti hiyo yaweza kuvunjiliwa mbali.
That does not mean that we are afraid of going home. In fact, I'm telling the governor, before we go home, because we are ready also to go home, let him account for the money for the youth, that is the 20 million, for the boda bodas, 40 million, for disabled, 10 million.
Lakini wananchi hapa Makueni wametaja kuwa ni wao watakaoumia iwapo kaunti hiyo itavunjiliwa mbali.
Ile serikali ya hapa kwetu iendelee ikiwa namna hiyo, isiwe ikuwe dissolved.
Ni vizuri tuwe services zetu tuwe tunashughulikiwa hapa karibu kuliko zipelekwe huko, upate wakazi wa Makueni wanataabika sana juu ya kushughulika na mambo yao ya kimaofisi.
Kamati ya bunge la Seneti inayoshughulikia masuala ya ugatuzi ikiongozwa na Seneta Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet pia imesema kuwa itafanya ziara kwa kaunti ya Makueni kujaribu kutafuta suluhisho la kudumu kutatua tofauti za viongozi wa eneo hilo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.